Ukikutana na mtu anasema kwamba yeye labda mziki una hela nyingi, lakini Tanzania wasanii wake hawana hela nyingi kama zile ambazo watu wanawishi ziwe, lakini cha kufanya ni kwamba wana zile hela ndogo, inatakiwa wawe nazo hata mara 10 yake. Hivyo utamuelewa huyu mtu?
Yaani siwezi kumuelewa. Sometimes ujue muziki wa bongo unakatisha tamaa kwa sababu unaweza kukuta stories zenyewe, yani story za mitaani labda kwa mabigi wenyewe sometimes wanakosa hata hela yani ya mafuta, yani hapo mimi ndo natamanaga sasa da nimeingia wapi ya. Kwa hiyo ni vitu vinaumiza sana. Kwa hiyo inabidi sasa kuanzia serikali na sisi mashabiki na sehemu yoyote ambayo wanaweza kuupigania muziki wetu uwe na hela itakuwa unyama. Leo hii kumsikia Bigi ambaye ameshafanya muziki muda mrefu anakuwa naye hana hata hela ya mafuta au hana hela hata nini, mimi kwangu mimi inakuwa inanivunja sana moyo kwa sababu nakuwa naona napigania kitu ambacho hakiwezi kuja kunisaidia. Yeah.
Ushatamani kuja kuacha mziki?
Mziki, biashara yoyote ambayo ukiona haikuletei manufaa na unapoteza tu muda, utaacha tu kwa sababu hata nikiangalia watu wengi ambao wasanii wengi ambao ni matajiri ambao wamefanikiwa kuwa matajiri, ukija kuangalia sosa zao wanakuwa na biashara zao zingine nyingi nyingi tu pembeni, sio mziki tu. Kwa hiyo inabidi kuanzia serikali na sisi wenyewe tujue tunapambania mziki wetu vipi wenyewe tu, uwe tayari unaweza kukuingizia hela tosha kabla hujaanza biashara yoyote ya pembeni. Yeah. Kwa hiyo kuacha mziki inawezekana, ama mtu anafanya biashara ambayo haina faida. Mimi mziki nafanya kwa sababu na kipaji, lakini pia nataka unisaidie. Kwa hiyo kama hutaweza kunisaidia, naweza kuacha.